Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Tanasha akatua French bwana, nchi za watu huko Ulaya bwana.
Nchi za watu Ulaya. Kashatua mdada wa watu kule kwa spidi kama zote.
Unajua jana Tanasha aliweza kuelezea night. Ilikuwa ni juzi usiku au sio?
Usiku ule ilikuwa ni juzi usiku ya.
Aliweza kuelezea night kwamba yeye ni moja kati ya mtu ambaye anafanya kazi sana,
Of course, alafu ni akijiangalia umri wake ni mdogo, majukumu ni mengi, inabidi amtunze mtoto wake, aangalie nyumba yake, afanye vitu, lakini ndo hivyo inabidi mpaka inafikia hatua anachoka.
majukumu yamezidi mengi.
Ha?
Lakini sasa anapoona impact kama hizi katika mziki wake, anaonekana kabisa kwamba anapata moyo, anapata faraja.
Lazima ufarijike.
Kwa hiyo hata kama mtu anafanya kazi kwa juhudi kiasi gani, anapambana kwa juhudi kiasi gani, halali, anahangaika, anachoka, anafanya nini, lakini kama kile kitu ambacho anakifanya kinampa matumaini, kinaleta matunda, basi unaona kabisa kwamba anafarijika, anafarijika na kuendelea kukaza buti zaidi, au sio?
Ya kweli. Ya. Kikaleta matumaini kabisa. Ya kweli. Kabisa wote nahisi ni binadamu wote. Kama unafanya kitu fulani afu kikaonekana kwa jamii na watu wakakikubali, wewe nakupa moyo sema da, unajua mimi nilikuwa nafikia tu hivi, nilikuwa nafikia tu, nilikuwa nachukua issue ni ndogo, lakini ona matokeo yake yamekuwa makubwa sana, nimefika sehemu fulani. Kwa mfano tukatolea hata mfano jana Wema Sepetu kufanikiwa ile series yake ile ya Kalma kuweza kuchukua tuzo ile, miongoni mwa wadada mabinti au waigizaji wa kike ambao series yao imefika mbali sana, imechukua tuzo. Kwa hiyo ile inampa moyo Wema Sepetu hata next time kufanya kitu kilicho bora zaidi. Anaweza kusema kama hapa nilikuwa tunafanya tu ili mradi nimefanya tu, yani sikuweka nguvu sana. Je, nikiweka nguvu sasa nikafika mbali sana? Kwa maana yake inakupa moyo. Kazi yoyote ile mtu kifanya na ukapata matunda, matokeo kama mazuri, inakupa moyo kuendelea. Endapo utakukatisha tamaa, unasema da, nani kama nimetumia nguvu kubwa sana afu ngoma ndio imekuja imebuma hivi, basi na mimi sina moyo tena kuendelea na hii kazi, ngoja nikaushie.
Ngoja nichili.
Kwa hiyo kina Tanasha bana wameshatua Ufaransa.
Ya, wametua Ufaransa na sasa hivi hapa tunapoongelea kuna hii hapa inaitwa Selection de la Semaine.
Hiyo Kifaransa ndugu yangu.
Lakini hizi hapa tunasema ni chati za Ufaransa, chati za Ufaransa huko kwenye moja kati ya kituo kikubwa cha redio.
Okay, yeah. Okay.
Na anasema kwamba one of the biggest in the entire Europe.
Okay.
Hicho kituo cha redio hicho ni kikubwa sana katika bara la Ulaya huko, au sio?
Okay, yeah.
Sasa hapo hivyo anakuambia kwamba kuna wimbo wa Tanasha ambao unaitwa Na Wewe pia upo kwenye hii chart.
Na wewe kwenye listi hizo.
Kwenye list ya 10 bora ambazo zimeingia kwenye hii chart ya huko Ufaransa katika kituo hiki cha redio, au sio?
Okay. Yep.
Hapa naona Tanasha ni namba 3, lakini kuna huyu hapa kuna Innoss'B namba 1, ngoma ambayo inaitwa Best.
Okay.
Lakini vile vile kuna huyu hapa anaitwa Stefflon Don, ndo namba 2, lakini vile vile Tanasha Donna Oketch nambari 3.
3.
Alafu anafuatia wale wengine huku chini kutoka katika mataifa mbalimbali.
Okay. Okay.
Sasa Tanasha baada ya kupata hii taarifa akaja akaandika ujumbe ambao unasema kwamba mashallah, tuko bwana Ufaransa, Paris huko.
Mshaingia Ufaransa.
Tumeshaingia Ufaransa, Paris huko. Anasema kwamba katika kituo kikubwa cha redio huko Ufaransa. Anasema kwamba and this was just a visual experience, not even an official video.
Video ile ngoma na wewe.
Kwamba ile ngoma Na Wewe ilikuwa ni visual, yeah, sio official video.
Kumbe sio official bana. Okay.
Ilikuwa ni visual experience. So ndio maana Tanasha support sana.
I support, ndio maana hata haifanyi promotion kwa sababu tuangalia siku ile alikuwa amepromote kidogo sana hii ngoma. Yaani sio mara hatukumuona kama alivyokuwa anafanyaga ngoma zingine, anaposti, anaposti, anaendelea kuposti, lakini sasa hivi toka ametoa ameipost post mara chache sana.
So hapa anasema kwamba asanteni sana, asanteni sana kwa kuandika hii article pamoja na huu wimbo. Hii ni maana kubwa sana kwangu katika global platform.
Okay.
Anasema kwamba huu wimbo unaweza ukawa watu wengi kutoka East Africa usiwapendezeshe. Yaani maanake watu wengi kutoka East Africa wasiupende na nini na vitu kama vile, lakini ukafanya vizuri katika sio yai, aina Aina ya ule muziki.
East Africa kwa sababu ya yai, mataifa mengine na Kifaransa. Okay, labda nikajua labda yale maneno yale ambayo ameimba msojua Kifaransa, Kiswahili, Kiingereza na Kifaransa, msojua kachanganya Na Kijaluo tena.
Mbona ameimba Kiswahili Okay. Na Kijaruo. Kimo mle ndani.
Sasa una East Africa unajikuta wa Tanzania, masikielewi ngoma sielewi. Amefungua tu anakutana Kifaransa, ngoma sielewi.
So anasema kwamba hiyo style ni ya huko nchini Faransa huko.
Ni ya nje. Okay.
Sasa kwamba hii ngoma inaweza isifanye vizuri East Africa, lakini ikafanya vizuri kwa wale mashabiki ambao wanatokea huko Ufaransa.
Nje Ufaransa, okay.
Au sio? So anasema kwamba trust me, kuna mengi mno anakuja soon. Anasema kwamba na hii ni trailer tu ya movie. Anasema kwamba stay close to my YouTube channel as I'm about to burst your speaker real soon. Na kama ambavyo tuweza kuwasanua ilikuwa ni juzi alitoa kionjo cha wimbo, au sio?
Kama juzi, ilikuwa ni juzi ya kionjo cha ngoma mpya. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Tanasha amefurahia.
Kweli, lazima ufurahie.
Kwamba bwana, hii ngoma inaweza isilete impact yoyote East Africa,
Hapa East Africa mkasema kwamba mwana hii ngoma East Africa haijaingia kwenye chati zozote, lakini kumbe ndo aina yake, kwa sababu ni aina ambayo kaimba, alafu kule wanaipenda.
lakini Ufaransa huko ni hatari. Imegusa wale, wameipenda hiyo aina.
Kwa hata wakina kwa Ufaransa anasema kwamba ni style ya watu wa kule, kwa sababu tunaona kabisa zilizoingia kule akina Innoss'B naye kaingia kule, kwa sababu naye wanaimba Kifaransa Faransa wale. Alafu tukuja kuona kwa mfano kama tukimchukua huyu damu nani Zuchu, yeye imeenda Spain, ni Spain ya? Kwa sababu kaimba vionjo fulani kidogo vya mhazi ya kule, ndio maana unajikuta kule inaongelewa, na huyu hapa ya Tanasha imeongelewa kule Ufaransa kwa sababu kaimba aina ya muziki wa kule, kwa ndio maana imefika kule.
Spain.
Tunawapongeza kiukweli, muziki wao umefika mbali sana. Ukiona hadi hivyo una cross border kutoka East Africa unaenda mpaka Ulaya, ndio mwanzo wa kupata masoko. Mdada wapi huyo? Tanzania wapi? East Africa wapi? Kenya. Kwa hiyo ndo jina linakuwa zaidi, unakuja unashangaa unapata makolabo na wasanii wakubwa zaidi, unafika mbali zaidi ya hapo ulipo.
Huyu hapa anasema kwamba hongera sana T, so proud of you. Endelea kuwaweka close mashabiki wako wa huko Ufaransa. Anasema kwamba ni kwamba hapa East Africa kila mmoja anajua nyimbo za Kiswahili na English tu. Anasema kwamba lakini wewe unatakiwa uchanganye, uchukue dunia yote. Kwa hiyo manake imba lugha zote ambazo zinapatikana kwenye the whole world.
Okay. Unazozijua wewe, kama unazijua kwamba nikiimba hapa ni Kidachi hiki kitasikika sehemu fulani, nikiimba hiki kitasikika sehemu fulani, piga zote upate mashabiki kutoka sehemu tofauti tofauti.
Imba.
Bonge la issue.
Ya kwamba unajua hii pia ni moja kati ya kitu cha kujipatia masoko, kwamba ukizama kama Ufaransa kule unapiga nao Kifaransa.
Yeah. Unapiga show, unapiga show, yani hata wazi kitu chochote.
Burudani.
Kwa hiyo unakuwa na mashabiki wengi kabisa.
Huyu anasema kwamba hujaweka translation ya Kiswahili kwa mashabiki zako ambao tuko tu Uswahilini. Anasema kwamba lakini endelea kuwin, tunakupenda sana. Sasa kwamba Tanasha, we love you so much, tumechoka kusikia nyimbo za Zuchu, tunataka ya kwako type fulani hivi sasa. Kwamba watu bwana wanasema
Umechoka nyimbo za Zuchu, kwa wanataka za Tanasha. Watawaletea na tumeshawapa kionjo kidogo, mmeshakisikia na hisi toka juzi. Kwa na yeye anasema kwamba soon anaenda kubust speaker zako zote.
Huyu hapa anasema kwamba the song was too short T. Hebu tafuta remix au fanye collab na Tembo.
Da, Harmonize. Da, itakuwa ni hatari eh?
Yeah, hatari sana. Watu wataiongelea sana.
Itakuwa ni bonge la ngoma sana sana sana. Afanye hivyo, afanye mchakato huo. Atoe ngoma na Harmonize. Kama na mbona Harmonize fresh ni hana noma mshikaji. Akimfika akamwambia nataka kufanya hiki na hiki na hiki mapema sana.
Huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, hebu njoo niambie nini ambacho wamesema hawa jamaa. But nimeelewa iko na 560,000 views on YouTube.
Yeah.
Kwamba hajaelewa chochote, lakini anachojua ni kwamba ile ngoma ya Tanasha iko nambari iko
Faransa hicho kiandika na laki tano. Ina views 500,000.
Kwa sasa kwamba niko busy nikisoma sasa, nani aniroge? Congratulations girl Tanasha Donna Oketch. Eti niko busy nikisoma sasa, nani aniroge?
Niko amloge nini?
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.